Moja ya kitu ambacho kinatengeneza future za watu ni vision. Ni vision. Sema vision. Maandiko yanasema without prophetic vision people abandon restraint. Watu huacha kujizuia. Kwenye sehemu nyingine anasema hapo, where there is no vision people perish. Kwa hiyo unaweza ukawa ni binti ambaye ni mzuri wa sura, lakini kama una maono, maana yake utapotea. Maono ni nini? Maono ni picha ya mbele, picha ya mbele ya kesho yangu, picha ya mbele ya nyumba yangu. Kuna nyumba ambayo unataka uwe nayo kesho. You have that picture in your mind. Ukitembeleaga nyumba za wenzako, kuna picha unatamani ya kwamba I desire to have this kind of house. Unatamani kwamba mimi baada ya miaka 10 natamani watoto wangu waniite mama, lakini sio mama tu, wakiniona wanione kama role model wa maisha yao. Do you understand what I'm saying? Na ndio maana kipaumbele cha kwanza kwa mwanamke sio kuolewa, is vision. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kwa hiyo kama una miaka 30, una miaka 40 na haujaanza kuishi maono yako, usikimbilie kuolewa, utaenda kuwa mzigo kwa mwanaume. Watu wote ambao unaona wanapigwa kwenye ndoa walienda pasipo vision, walikuwa hawana nini? Vision. Kwa hiyo walifikiri mwanaume yoyote anaweza kuwaoa. Watu wanaosoma kozi yoyote, uko chuo unasoma miaka 3 na unasoma kozi ambayo huna future nayo. Sasa una akili. Upo kwenye mahusiano na wanawake huwa wanapendaga mambo ya kijinga kijinga. Unakuta anamwambia mwenzi, yani nampenda yule mkaka. Yani kwa nini unampenda? Yani napenda maujinga ujinga yake, hata akija ananichekesha. Ananichekesha. Utakuja baadaye kugundua kwamba maisha sio vichekesho. Kwenye life hakuna comedy. Yani wewe, yani huwezi ukatoka eti ukakutana na mke wangu anasema nini? Kwa nini unampenda mume wangu? Ah, mume wangu mimi ananichekeshaga. Ananichekeshaga. Hapana, kuna more than that. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo ndani yako lazima uwe na akili ambayo inakuonesha the picture of tomorrow. You must have that picture. Start to behave like that picture. Anza kuishi kama ile picha. Anza kucontrol muda wako kama ile picha inavyokuonesha. Anza kucontrol marafiki according to the picture that you have. Kwa hiyo ile picha ulionayo itakuamulia muda wako utumie wapi. Itakuamulia rafiki yako awe nani. Ah, unajua yule rafiki yangu bwana ndo aliyeniunganisha na yule mwanaume, kwa hiyo amekuwa rafiki yangu kwa sababu aliniunganisha na mwanaume. Upumbavu. Ni rafiki yangu kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ananichekeshaga, yani ananipaga umbea umbea. Ni upumbavu. So imagine tuna marafiki ambao hatuendi nao njia, hatuendi nao njia moja. Tuna watu tunachekacheka nao, hawana vision kama tulizo nazo, hawana picha kama tulizo nazo. I will never stay na mtu ambaye ni mpumbavu pumbavu, hajui anaenda wapi, eti nakaa naye ndo rafiki yangu, best friend wangu. Eti apostle, best friend wako nani? Habari anachekesha chekesha. Hamna. Anakupotezea muda. Yaani unajua, umewahi kusikia rafiki anasema ngoja niende kwa fulani akanipotezea hapo muda. So kuna watu ambao wana marafiki ambao wanawapotezeaga muda. Yaani kimaalum kabisa anasema nikapoteze muda. So imagine 2 hours ambao unapoteza muda, ungekuwa unazunguka mahali unauza nguo zako za mitumba. 2 hours, for 2 hours ungekuwa umeingiza shilingi ngapi? For 2 hours. Wangapi wananielewa? Hata umaskini ni akili tu. Umaskini, ukikuta mwanamke ni maskini anategemea hela za mwanaume, ni ishara tu kwamba hana nini. Ukija kujadili mwanamke wa Mithali 31, yule mwanamke alikuwa anamiliki viwanda. Alikuwa anamiliki nini? Kwa sababu maandiko yanazungumza wazi, alikuwa anashona manguo. Sasa zamani ukisikia mambo ya kushona nguo ni viwanda. Sasa current tungechukulia kama ni viwanda. Wangapi wananielewa ninachoongea? Lazima kuwe na vision inayo drive your life and drive your thinking. Umeamka, una kitu gani cha kufanya every day when you wake up? Kitu gani ambacho kinaendesha maisha yako, kinaendesha siku yako? You must have what? Vision. Maono yana uwezo wa kukusogeza kwenye ukuu kwenye maisha yako. Yule mwanamke wa Mithali 31 hakuwa mwanamke wa kawaida. She was a great woman because of vision. Tutaisoma hiyo another day. Angalia kitabu cha Mithali 19:14. Nilipenda hili andiko. Anasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Sasa neno mke mwenye busara pale ni a prudent wife. Hebu sema prudent wife. Sio kila mwanamke ni prudent. You can be a woman but not every woman is a prudent woman. Kwa sababu uwezo unaomtofautisha mwanamke na mwanamke ni hapa, akili. Akili. Na akili tunazipima wapi? Kwenye vision ulizonazo.
Yaani hapa kabla hujaolewa una maono gani? Una vitu gani unavyotaka kuviachieve once you are single? Ukiwa bado single, una vitu gani unataka kuviachieve? Kuna mahali gani unataka ufike ukiwa bado single? Listen to me, narudia tena. Ukitaka kuwa wa thamani kwa mume wako, ongeza thamani yako na maono yako. Wangapi wananielewa? Nataka niwe wa thamani kwenye kizazi changu, ongeza nguvu ya maono yako as a woman. Maandiko yanasema mke mwenye busara. Busara pale ni mke mwenye akili, ni mke prudent, ni mke smart up here. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kwamba watoto wake wawe na akili, sio tu kwamba just a woman. Mungu anapendezwa na mwanamke mwenye nini? Na mwanamke mwenye akili ni visionary woman. Mwanamke ambaye anaweza akakaa akaplani mambo ya miaka miwili ijayo. Na ndio maana uzuri wa mwanamke haupo kwenye sura. Uzuri wa mwanamke upo kwenye ubongo. Uzuri wa mwanamke haupo kwenye shape. Sasa unajua yule ana shape. Yale ni marupurupu. Yaani mwanaume akipewa hayo yanaitwa marupurupu. Mshahara wenyewe ni huu hapa. Ukipata mwanamke ambaye hana akili ni hasara. Ndio maana inaitwa nini? Hasara. Ukipata mwanamke mwenye akili ni faida yako. Kwa hiyo yale mashepu yanakuwa yanazidi kupamba sasa. Ukiwa na akili nzuri, mapambo mengine sasa yanakuwa ni nini? Ni mashepu. Ukiwa unatembea unajitikisa, sasa yale ni mapambo, yale ni nyongeza. Sura nzuri inapendeza, yale ni nini? Unajua sura nzuri, hata viumbe wengine vina sura nzuri, vinapendeza ukiviangalia. Umenielewa? Lakini havina nini? Havina akili. The difference that you need to have ni akili. A prudent woman. Na a prudent woman ni visionary woman. You must have time kupanga kwa habari ya maisha yako, your own life. Nataka kuwa mwanamke wa aina gani? Nataka kuwa mama wa namna gani? Niolewe na mwanaume wa aina gani? I position myself. So you can position yourself kuolewa na aina fulani ya mwanaume. Yani by any means, nataka niolewe na mtumishi wa Mungu. There is a way you must behave. Kama unataka kuolewa na mtumishi wa Mungu, there is a way you must behave. Nataka niolewe na business man, there is a way you must behave. Anza kuchakalika, fanya biashara, anza kushughulika, fanya kazi. Utakutana na mwanaume wako ukiwa unafanya biashara. Wewe unasafiri kwenda Japan na yeye anasafiri kwenda Japan. Mnakutana wote kwenye ndege, mnaenda wapi? Japan. Alafu mnakutana mnapoenda Japan, na ndio pale mnaanza mazungumzo wakati mnaenda wapi? Yes. Kama wewe unataka kuolewa na mwinjilisti, beba speaker, nenda kahubiri. Every day go and preach. Every day go and preach. Do you understand what I'm saying? Wakati unaenda kuhubiri, umebeba speaker pale wini, unakutana na mwinjilisti mwenzio. Wakati unafoka huku yeye anagawa tracts. You must have vision. Ishi maisha kwa maono. You see your future and begin to behave like your future. Wanawake wengi wanaishi tu ili mradi. Yaani anataka aolewe kwa sababu amepaka lipstick toka huku mpaka huku, uwanja toka huku mpaka huku. Ndio maana mnaonekana kama ni mizimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mizimu yote haina akili. I don't know if you understand what I'm saying. You must have vision. Kuwe na maono ndani yako yanayo drive your tomorrow. I want to become like this. Sitaki niwe na watoto nyumbani na kana pressures afu pressures yuko ovyo. No. Tunaanza kukafundisha sasa. Uzima tunaishi hivi. Esther tunaishi hivi. Tunawafundisha sasa hivi kwa sababu tunatamani after wamefika ule umri wa kuolewa wanajua nani anafaa kuwa mume wangu. Unanielewa? Sasa hizi ukiwauliza wanawake wengi, wewe unafikiri nani ni mume wako? Mume wako yukoje? Kwa sababu hana maono, hawezi akakupa picha ya mume ambaye anayafiti maono yake. Na ndio maana unaolewa na mwanaume yoyote. Na ndio maana unatongozwa na mwanaume yoyote na unamwambia nipe muda nitakupa majibu. Kuna wakati uli mwanaume linakuja kukutongoza kabisa, unagundua kabisa hili sio saizi yangu, wala siwezi kwenda nalo kokote hili. Unaliambia tujibu hapo hapo, bana, mimi siwezi kwenda na wewe, usijisumbue. Wewe songa mbele, chapa injili. Mungu akubariki. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Sometimes uhitaji kuambia tena nitakupa jibu kesho. Unajua ngoja kwanza, unajua sio hekima kumkatalia hapo hapo, utamkatisha tamaa. Wewe kwani umeitwa kutia moyo wanaume? Acha ujinga. Hujaitwa kutia moyo wanaume. Kataa hapo, angalia vision ulizonazo. Kwa sababu vision ulionayo inaamua mpaka mwaka wa kuolewa. Kwamba kwa mwaka huu mimi I'm not ready. Mwakani I'm not ready. Mwaka kesho kutwa siko tayari. Nina vision zangu hizi. Hizi vision ndo zinanipa mpango kazi. Zinanionyesha lini niko tayari kuolewa. Ndio maana kuna watu akimaliza chuo tu papo anaolewa, papo ana mimba, papo maisha yake we nini? Shaolewa. Maono yake yote yaliishia wapi? Kwenye mimba. Ila kama ukianza kuishi sasa hivi, hata kama ukimaliza chuo ukisema mimi naolewa, unaelewa naolewa na mwanaume wa namna gani? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa ninachoongea? So you must have vision. Nataka kuwa mfanyabiashara. Anza biashara saizi. Anza investment. Anza kutafuta pesa zako. By the way, hata kama hutaki kuwa mtumishi wa Mungu, niongee kitu kimoja. Tafuta pesa. Pesa ni za muhimu.
Nitakuja kuwafundisha eneo la pesa na mwanamke. Mwanamke yoyote ambaye hana pesa anateseka. Yaani anateseka. Nilizungumza last time. Anaweza kaolewa na mwanaume yoyote kwa sababu hana nini? Hana pesa. Ila kuna wakati akimwangalia mume wa fulani anamtamani sana. Kwa sababu aliolewa na mwanaume kwa sababu hana nini? Hana pesa. Na ndio maana kitu pekee ambacho kinakufanya uolewe sio pesa, sio kwamba umri umesogea au kwamba sina hela. Jamani, alikuwa ananipa sana hela mtaji. Alikuwa ananisaidia. Tafuta hela. Nikwambie ukweli, tafuta nini? Tafuta pesa. Pesa zikiwepo mfukoni, kuna aina ya wanaume tayari ushawakimbia. Kuna aina ya wanaume tu. Yaani automatically ushawakimbia. Ukiwa mwanamke mchakalikaji unafanya kazi, kuna wanaume tu ulishawakimbia automatically. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa sababu aina ya mume ambaye utamtaka utakutana naye kwenye kazi zako. Kutana na mke wangu pale namshauri, unajua hapa hii precious, alikuwa anaita precious ladies. Hii precious ladies sio precious ladies, hiyo precious women. Yale ndo mashauri nilikuwa naongea na shauri. Sasa hapa sasa hivi tutengeneze logo kwa ajili ya kubrand. Okay. Na ndio huko ambako tulikuwa tunakutana tunaongea na mshauri na mpanga, huduma, fanya hiki, ongezea hiki, ongezea hiki. Ndio pale ambapo tunakutana sasa tukiongea pale nampiga voko, mama anakubali na muoa. Umenielewa ninachoongea? Ni out of that. Sasa ukiwa mtu haufanyi kazi, hauna maono, unapigwa na voko, umekutana na mtu tu huko mtaani anatembea tembea tu, anakushtua, sister vipi? Nakupenda. Basi nipe muda nitakupa jibu. Yaani umekutana naye mtu barabarani unamwambia nipe muda nitakupa nini? Wangapi wananielewa ninachoongea? So you must have, sema vision. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo hakuna ukuu wowote ndani ya mwanamke aliyekosa maono. There is no greatness in a woman who lacks vision. Ukikaa na mwanamke ambaye hana maono, na ndio maana ni mbaya sana ukapata, sisi wanaume wote mnaotusikiliza huko online, ni mbaya sana ukapata mwanamke ambaye the only thing anachofikiria ni unioe, nioe. Kama wewe kweli unamaanisha wewe nioe, kama kweli unanipenda kweli wewe nioe. Yaani wewe kitu pekee ambacho unakihitaji kwenye maisha ni kuolewa. Totally wrong. Ndio maana unakuta mwanamke kwa sababu hana kitu cha kufanya, hana vision, akili yake imejaa tu kuolewa, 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 kuolewa. Kuna watu wengine waliongea akasema, unajua mwanamke akikosa akili, akikosa maono, kitu kinachoumia ni sehemu za siri, si ndio? Yeah. Akikosa maono kinachoumia nini? Kwa sababu akili zote zinakuwa tu zimebaki za sehemu za siri, kwamba basi ndio hii ndo kazi yangu. Kwa mtu yoyote ambaye umeokoka, unatakiwa utoke kwenye hivyo viwango. Yaani kufikiri kwamba mimi maisha yangu yote ni sehemu za siri. No. Sometimes kwa sababu huna maono, ndio maana ukikutana na watu sahihi hujui kama ni sahihi. Watu wa kukusaidia hujui kama wanafaa kunisaidia. Unanielewa? So you must have what? Vision. Lazima uwe na nini? Sema maono. Sema maono.